Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na siku kuu, siku ambayo ni siku ya wanasimba, ambapo leo ndio ilikuwa kilele cha Simba Day, ambapo katika dimba la Benjamin William Mkapa kulikuwa na mchezo wa mechi ya kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda, katika kilele cha wiki ya wanasimba ambacho kimeweza kuhitimishwa kwa furaha kubwa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya matokeo kuwa upande wao kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda. Magoli hayo yakifungwa kunako wachezaji wafuatao. Kunako dakika ya 47 ya mchezo nilipatikana penalty kupitia mpira huo ambao aliweza kuchezewa mazambi ni Joshua Mutale, na hivyo refari kuweza kuamua penalty iweze kupigwa kuelekea APR Football Club. Na mchezaji ambaye amepiga penalti hiyo na kuifungia Simba bao la kwanza anafahamika kwa jina la Deborah Fernandez Mavambo, ambapo goli lilifungwa kunako dakika ya 47 ya mchezo. Lakini goli la pili lilifungwa kunako dakika ya 66 ya mchezo kupitia faulo safi iliyopigwa na kijana wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Edwin Balua, huku Kevin Kijili akiwa amechezewa mazambi na beki wa APR, na hivyo faulo hiyo kuweza kuiandikia Simba Sports bao la pili kunako wiki ya wanasimba katika kilele cha siku yao Simba Day. Na ikumbukwe kikosi cha kwanza cha Simba kilichoanza katika mchezo wa leo wa kirafiki katika siku ya wanasimba, golini alianza Ali Salum Totolo, namba 2 alikuwa ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Che Malone Fondoh, namba 5 akiwa ni Chamou, namba 6 akiwa ni Fabrice Luamba Ngoma midfield teacher, namba 7 akiwa ni Joshua Mutale, namba 8 akiwa ni Mzamiru Yasin, namba 9 akiwa ni Steven Mukwala, namba 10 akiwa ni Ahua na namba 11 akiwa ni Awesu Ali Awesu. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha mnyama mkali Simba Sports katika mawindo katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa APR Football Club kikosi cha kwanza kilianza kama ifuatavyo: Paveli, Niyomugabo, Niyigena, Nishimana, Bilingilo, Mugisha, Tade Luanga, Dauda, Luboneka, Lamine pamoja na Victor. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha APR ambacho kimeweza kuhudhuria katika Simba ama kilele cha siku ya wanasimba, na mchezo kuweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya APR. Bwana, wewe kama ni mwana Simba kindakindaki na umefurahishwa na kile ambacho Simba imeweza kufanya leo katika siku ya Simba Day, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na msimu mpya wa 2024-25 kwa Simba hii unaiona ikifika wapi katika michuano mbalimbali ambayo inakwenda kushiriki katika msimu huu mpya. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na wachezaji waliotambulishwa, lakini pia na performance ya mchezo wa leo ambacho wana Simba ameweza kuionyesha mbele ya APR. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.